Kila mtu wachane na waya. Wachane na waya ni ya railway.
Tuko katika maeneo ya uga wa Railways pale ambapo wananchi wamejikusanya halahala ili kutetea ambapo wanasema ni haki yao. Wakati ambapo kila kitu kinafanyika, wanasema wananchi ni lazima wawe wanahusishwa kwa kila jambo linapotukia. Na ukiangalia nyuma yangu wanatoa tetesi kwamba wale wanaoishi katika maeneo haya ya Kisulisuli hapa Railways kwamba wamefungiwa tayari, hawawezi waka access ama wakaweza kuingia katika makazi yao ya kawaida, na ndio maana wananchi nao wamejitolea, wamejitokeza, wale ambao kwamba wanaishi katika maeneo haya wanakisia kwamba wale ambao kwamba wanaishi hapa ndani watakuwa na kazi ngumu. Wanasema wale ambao kwamba wanakuja kuswali kwenye msikiti huu watakuwa wanapita mbali sana. Nipate kuzungumza na mmoja wao wa wakaaji wa maeneo haya ya Bondeni, mtetezi ambaye kwamba amekuja kulilia wale ambao kwamba wanaishi katika sehemu hii ya railway. Karibu sana. Tetesi lako ni lipi? Tuanze na jina, alafu pia utuambie kwa nini mmekuja kuzua vurugu, ni vurugu ama ni kutetea?
Kwa majina yangu ni Mohamed Asman, mkazi wa Bondeni. Nimeishi hapa, mimi niko na 34 years. Nimezaliwa Bondeni, nimesoma Bondeni Primary. Hii mahali imekuwa open siku yote. Ni juzi tu recently. Si hata si 20, ni kitu tu kama si 2017, kama si 2020, 2021. Railway walikuja wakakata hii mahali. Ukiangalia hii railway ilikuwa yote ni moja. Walikuja wakakata hapa, wakasema hapa kuna kitu inakuja kufanywa na railway nini. Kidogo tumeona imeunuka. Imeundwa ghorofa hapa, imekuwa ni shule ya private. Leo jana kuamkia leo wameanza kuweka fence kwa hii space imebaki. Na kulikuwa na tetesi kuwa mwenye amechukua hapa anataka hii kuwe uwanja wake. Sasa tunasema hatukatai sisi, lakini wenye wanakaa hapa haki yao ni gani? Na kando wanaweza sema sisi hatukai hapa. Sisi tumekuwa jirani ya hii mahali. Tumekuwa tukicheza hapa. Kwani sasa inapatiwa kwa individual community isikuwe considered? Kwa nini tusipatiwe mahali ya community ya kuweka community purpose? Tuweke community hall, tuweke mahali ya resource mobilizing center, mahali ya youth hapa ndani, kwa sababu hii ni mali ya umma. Railway si ya mtu binafsi. Railway si yako, si yangu na si ya rais, ni yetu sisi wananchi, sisi wote. So ile kitu tunataka ni accountability. Tunasema kwa sahi fence wanaweza kuwa wameweka, watuletee kwanza walikuwa wameelewana aje ndio waweke fence contract, alafu baada hiyo yote kufunguliwe gate pale, kwa sababu kumekuwa na gate pale. Hii si fence ya kwanza, kulikuwa na fence nyingine kabla hii takataka iwekwe, kulikuwa na fence ya vitu tumemeamea tu hivi kama fence. So ni kitu si ya maajabu, na sisi tukatai maendeleo, lakini tukue tunajua ni nini, kwa sababu hofu yetu ni kuwa watapiga hivi alafu wapige mabati ndani, hao wakihamishwa wataenda na watetea, kuna kitu si wataenda, si ndio hii itaenda pia, yeah? Si ndio itaenda na si community kwa tumebenefit nini? Kwa sababu sisi tumekaa, kama mimi nimekaa 34 years. Wewe imagine baba yangu mwenye kunizaa, mpe miaka kidogo, alinizaa akiwa na 20. Aiko 54. So anafaa kuwa stakeholder hapa. Si ndio? Sasa sisi hatuna ubaya. Hatuna ubaya na mtu na tutaki kukosea mtu heshima, lakini sheria tu ifuatwe. Yes.
Amekwisha kusema yake kwamba sheria ifuatwe kama wanavyosema. Nafikiri nitampata mwingine hapa. Naye pia atasimulia aseme ni kwa nini ameghadhabika na tukio ambalo kwamba limetukia hapa, na wanaghadhabu sana pia, wanasema itakuwa ni vibaya, itakuwa ni makosa kama community na wanaoishi hapa ndani hawatahusishwa katika jambo lolote ambalo kwamba linaendelea. Karibu, tuanze na jina alafu pia utueleze ghadhabu yako ni ipi.
Mimi naitwa Saidi Musa, kiongozi wa vijana. Kwanza hawa railways wako na madharau, wanafanya mikutano yao usiku huko, hawahusishi viongozi wa area, wanaweka maminiti yao huko. Vile fununu inasema wameuza hii mahali, fununu inasema wameuza hapa, inataka kujengwa uwanja ya shule hapa. Kuna shule sijui hata jina yake ni gani, na ni kama wameuziwa hii nafasi. Sasa hawa wanataka kutufanya sio wapumbavu. Kuna wamama hapa, kuna watoto wanaenda shule hapa. Mvua ikinyesha ile barabara ingine huwa inajifunga, maji inajaa. Usiku ikifika kuna wakora. Sasa wanataka watu wazunguke, watu wanaenda msikiti hapa, Wamama wako na biashara hapa, wazunguke. Hii mambo ya kuuza vitu ya umma bila kufanya public participation ndio tumekataa. Au wahusishe tu viongozi wa area na wakaazi, sisi hatuna issue. Lakini mambo ya kufanya vitu kwa giza, hiyo ndo hatutakubali.
Labda nikuulize tu swali, labda pengine sijui kama umefanya communication na kiongozi wetu wa area ambaye kwamba ni MCA Bwana Fadhili Msuri, sijui anasema vipi?
Tumezungumza na tumezungumza pia na amezungumza pia na huyu Bwana Bet mwenye ametumwa kutoka Railways. Hiyo walikuwa wameongea ifanywe participation ya community. Lakini hawa wameproceed kufanya vitu wakadharau uongozi na wakadharau mambo ya public participation. Na nyinyi mnajua vitu bila public participation haviendi saa hizi. Hii ni katiba mpya bana. Sasa tuache tu, tupeleke vitu polepole. Kama wameuza warudishe tu pesa kwa saa hii mpaka wafanye public participation. Kama ni mambo ya Chapenda waambie Chapenda imeruka. Huyo mdosi wa railway kazi wa vijana wetu hata wapewi kazi hapa. Hiyo kwanza ni madharau. Sasa hii kitu tuache tuangushe.
So maamuzi yenu ni kwamba fence hii ama ufa huu hautawekwa ama mnaamua vipi?
Public participation ifanywe, viongozi wakue na wananchi wakue.
Aya, ashasema Saidi Musa kwamba haitafanyika kama haitakuwa na public participation. Sijui kama tunaweza tukasongea huku tusikie kutoka kwa wale ambao kwamba ni wakaaji wa huku, watuambie nao maoni yao ni yapi. Wakaaji, hamjambo? Ningependa kusikia kutoka kwenu ambayo mnaishi hapa. Sijui maamuzi yenu kama mmehusishwa katika hili ili tuweze kujua ni lipi linakula lile lingine. Tafadhali. Unaweza songea tu mama. Songea tu, naomba usongee ili tupate tu taswira kutoka kwenu ambao mnaishi hapa na wale ambao kwamba wanasema ni majirani wamekuja kuwatetea, na wale ambao kwamba wanafanya kazi hii, sijui mmehusishwa kivipi kama wakaaji wa Kisulisuli. Tafadhali songea hapa.
Okay, nikiongea kwa majina ni Elizabeth Amoke, mkazi wa hapa Kisulisuli.
Naam. Naam.
Na nikiweza kuongea, tulikuwa tumehusishwa ya kwamba wanataka kutuwekea fence kulingana na shughuli mbaya mbaya ambazo zimekuwa zikitoka mahali hapa.
Naam. Naam.
Kumekuwa na uwizi, kukitengeza hata kitu yako hauwezi faidika vizuri.
Aha. Naam.
Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba wanatuwekea fence ili tuwe at a safer hand. Siku hii ya leo tulikuwa tumejiomba ya kwamba hatukatai wafunge gate, lakini watuweke gate kiasi. Yani hatutaki wakose kuweka nini fence, waweke fence lakini iwe gate ya kuingia na ya kutoka. Na walikubaliana, tulikubaliana, wakatuambia tuandike proposals. Tuliandika proposals na zilienda, ambapo tunaongojea majibu kutoka wapi kule. Saa hizi vile tunaongea wakati huu, ma contractors ni lazima wafanye kazi yao jinsi wamefanya nini walivyoambiwa. Sasa kufika masaa hizi tunapata ya kwamba watu wamekuja from nowhere, where sio wakaazi wa hapa hivi Kisulisuli, lakini wanataka kuattack watu wa nini we engineers, contractors, na sio vizuri. Ndio naona nilitoka huko nikakuta nao pia watu wamekaa kando na wale wameshakuja kwa fujo kabisa. Na ndio nikasema nikawauliza kwa nini mnaleta fujo na hawa wamepewa kazi? Ni vyema muongojee, ama kama kuko na shida, kuko na railways, inatakana muende mahali pale. Nikaita wakaazi nikawaambia msisimame, msikae huko, mukuje hapa ili tuweze kuback watu wa contractors, kwa sababu hawa ni wakazi wameandikwa, wameajiriwa. Hata wewe leo hii ukiajiriwa fanya hii kazi, si utafanya hiyo kazi? Sasa ni sisi tumefungiwa huku ndani, but
Na nyinyi hamlalamiki?
hatuwezi lalamika kwa sababu hatujajua kile ambacho kinaendelea huku.
Okay.
Sisi tunafensiwa ili tuweze kuishi kwa amani.
Kwa amani. Okay.
Lakini maneno yenye nakuja huku na huku kwa ya kwamba railway zimeuzwa hatujui.
Kwa hivyo nikuulize swali mami. Wale ambao kwamba wanatoka bondeni wanakuja kusema kwamba wanawatetea nyinyi.
Wanatutetea sisi.
Wanawatetea nyinyi?
Ile hali hatujajua ni kwa nini tunatetewa, ile hali tunastahili kukaa safe.
Okay.
Yeah, hiyo ndio kitu ambao tunajua hapa.
Ni makubaliano yenu na Railways kwamba mwekewe fence?
Yes.
Na hiyo mliandika proposal na ikapitishwa.
Proposal tuliandika kuhusu gate ambao inatakana kuwa ndogo mahali pale.
Naam. Okay.
Sababu railways walikuwa wametuambia kwamba wanataka gate moja.
Na sisi tukaomba ya kwamba pana kuna watoto wenye wanaenda shule asubuhi, kuna wale ambao wanaamka asubuhi na mapema wakienda msikitini. Maduka zetu zenye tunatumia ni upande huu, tukizunguka mpaka mahali huko hivyo pale kwa nini pale kwa tangi ni mbaya, hata kuna wale ambao wamekuwa wakiuliwa mahali pale. Tulikuwa na mkutano on Sunday na tuliweza kuongea, wakasema tuambia tuandike proposals pale hivyo juu sio mahali pazuri. That's why tulikuwa tunapigania na sisi tupewe gate ndogo tu, ndogo, hatukatai na
Kwa hivyo tuseme wa railways wakiamua wanaweka ukuta huu na wawekea kageti kadogo, nyinyi mko sawa?
tuko sawa pale ka gate kadogo, na upande ile hata ikiwa kubwa sisi tuko sawa, kwa sababu hatukuambiwa maneno na kuuza, hatukuambiwa maneno na nini na nini. Na hata hivyo mkubwa, nikikuuliza hata saa hizi umeishi kwa ploti ya wenyewe, leo hii mwenye ploti akikuja akikwambia ya kwamba leo hii hatukutaki kwa hii ploti ama tunataka tutengeze hizi manyumba kabisa, utakataa? Ni lazima tutoke kwa sababu hii sio yetu.
Unakubali, unatoka.
That's why niliweza kuingilia hao wenye walikuwa wanakuja kwa fujo, nikiwauliza ya kwamba munakuja huku hivyo mnataka kupiga contractors and yet nyinyi sio wakazi wa mali, wa Kisulisuli. Na sio vizuri tukiona macontractors wetu wakipigwa na sisi tuko hapa hivi na ni sisi tumeshakubaliana na kufensiwa kwa railways, kukufensiwa kukunini kwa railways. Na kile ambacho tuliomba sana ni ile gate ndogo tuwekewe.
Kwa hivyo tetesi mambo kile ambacho kwamba nyinyi mnalilia ni gate ndogo tu.
Ni gate ndogo kufence tufensiwe.
Kwa hivyo ukuta mnataka iwekwe. Okay.
Kufence tufensiwe.
Asante.
Tufunguliwe mahali padogo, mahali pa
That is kama watataka, wakikataa bado ni sawa.
ni sawa.
Oh.
Na leo hii nimekupea example kwa kuishi kwa ploti ya wenyewe. Ukiambiwa ya kwamba leo tunaona ya kwamba tumewapea hii duration, muwe mumetoka hapa kabisa, tutatoka maana hatuna letu.
Okay.
Yes.
Sawa, asante.
Wakisha kata gate, ukule mtuambie. Wakisha kata gate baba, hapa kata gate, watuambie tutapitia wapi? Kuna ile side na kuna hii side. Si ni kweli? Tunataka gate moja. Tujue ile side iko na gate, hii side iko na gate, hii ingine hatuna shida.
Wanasema ni moja tu kwamba wawekewe nafasi ndogo au gate ndogo ya kuwawezesha wale ambao wanafanya biashara, wale ambao kwamba wanakuja madukani upande huu, wale ambao watoto wao ambao wanasomea upande huu wapate nafasi au njia ya kupitia. Hiyo tu ndio ombi lao, na hawana shida na fensi ama ukuta huu ukiwekwa. Kwa hivyo tuseme kulingana na wewe unaishi hapa Kisulisuli?
Mimi naishi hapa Kisulisuli ndani.
Okay, kwa hivyo unasema kwamba yale ambayo kwamba wanazungumzia hawa si ya kweli, na wewe unasema kwamba watu wa Kisulisuli mlikubaliana kwamba ukuta huu uwekwe.
Ukuta huu tumekubaliana tu uwekwe kwanza, na tulikuwa na public participation na tuliweka notice pale ambapo unaona kuna kibango kimewekwa pale. Hebu
Tutafika hapo kwa kibango hicho
hicho kibango kimewekwa sababu kulikuwa na public participation na waliitwa hapa Kisulisuli sababu ya this thing, hii fence iwekwe.
public participation.
Sasa kulingana na hizi allegations, mi naona kuna watu ambao kuna ulaghai mali na kuna kisa ambacho siwezi kifurahia.
Kwa hivyo unasema wale ambao kwamba wanakuja kudai wanawatetea hawafanyi haki.
Iko hivi, the right thing ni leo hii kwanza nahitaji unaona Kenya Railway, we have a police na Kenya Railway tu wanakuwa na police officers wetu bondeni, wanakuwa ni security huko nje. Kenya Railway tunakuwa very dependent, tuko na officers wetu ambao tuko under Kenya Railway Police. Tunataka Kenya Railway Police ndio wakuje wafanye shughuli ya security hapa, hatutaki mtu mwingine security hapa pengine popote. Tafadhali.
Alright. Asante sana. Wacha tusikie kutoka kwa mkaaji wa Kisulisuli Estate ambaye ni mmoja wapo ya wale ambao kwamba wanawekewa ukuta huu na sijui yeye ana maoni yapi. Karibu sana, anza na jina alafu tuambie wewe ni mkaaji wa Kisulisuli na kile kinaendelea kama unakielewa na unakielewa vipi?
Mimi kwa majina naitwa Chido, Mohamed Chido. Mimi vile nilikuwa naelewa, mimi niliambiwa watu wanawekewa fence hapa na watu wanawekewa gate ngapi? Gate mbili hapa, gate hapa na ile side nyingine. So unaona kama mimi naishi side ya huko kabisa. Unaona? So nisikia gate ni mbili.
Sasa na mimi niko na hii ndio mosque yangu hii. Sasa nikiwa huko watoto wangu wakienda madrasa wanaenda madrasa huku. So inamaanisha je, wakitoka madrasa wataka kuja na watoto wawili, wataka kuja wapite hii barabara hivi. Huyo ni class 5 na class, huyo ni mtoto wa 5 years na wa 6 years. So inamaanisha wakitoka madrasa na hiyo ni saa 12:30 wataka kupita na hii lami, barabara ya lami hivi, waende hivi waingilie huko. Kwa hiyo walikuwa wanapitiaga hapa. Mimi niko juu hapa nilikuwa na fake kwa gate. Unaona? So ni mtihani kabisa hata mimi kwanza.
Kwa hivyo niulize ikiwa leo Kenya Railways wataamua waweke gate ndogo pale ambao mtakuwa mnapita nyinyi ambao kwamba mna access ama shughuli zenu ziko huku upande wa bondeni, mko sawa?
Okay, mi kenye najua ni gate kwa inafaa iwekwe. So hata sasa asubuhi nimekuja hivi nikapata wamepiga fence yote nikashindwa. Sasa hapa ni aje? Ikabidi nizunguke. Unaona? Lakini bado nilikuwa najua aje hapa ilikuwa na fake fence. Hata ukiangalia space, ukiangalia hizi vitu vile zimewekwa, pale kuna ka distance kidogo, unaona aje yenyewe hii ni gate inafaa ingia hapa ndani. Basi sasa hii ukiona hivi ni mtihani bana. So ukiangalia kwa mfano mtu mwenye anaishi hapa. Huyu mtu hapa ikifensiwa kabisa, huyu mtu akitaka kwenda kwa shop anaenda wapi?
Atazunguka mbali sana, eh?
Kama huyu mtu akitaka kwenda kwa shop saizi anaingia hapa kwa duka. Sawa? Kesho akitaka kwenda kwa shop anaenda wapi? Na hapa ishafensiwa tayari. Hakuna vile utaenda kwa shop ukiwa hapa ndani. So wakitokea fence at least itakuwa bora kwa kila mtu vile mimi naona.
Tetesi kutoka kwa wakaaji wa Kisulisuli wanasema hawana shida ukuta ukiwekwa, manake ulihusishwa katika public participation.
Nilisikia tu fununu fununu siku hata siku ya area mara mingi na kwa nimetoka toka, lakini nilisikia hii saa nimepita, nilisikia kuna mkutano ulikuwa inafaa ifanyike, lakini ni kama haikufanyika. Basi nimesikia tu kwa watu. Unajua ukianza kuona hizi mapost unasikia watu, ni aje kwa nini hapa na hapa, unasikia ni fence nataka kuwekwa. Oh. Sipo kwa nataka kutoka fence na nasikia mpaka security nataka kutokea security wawili wawili. Awe mwenyewe kama unakaa huko alafu nasikia mnakiwa fence na mpaka security tunafurahia, unaona? Basi sasa iko mnaanza kufensiwa. Kwanza mimi wasiwasi wangu hata ni watoto wangu hata si mimi.
Wewe huna shida?
Watoto wangu niko na wasiwasi nao kwa sababu wanasoma madrasa hapa. So wakitoka madrasa 12 watakuwa wanaendaje home?
You are watching Biashara Ward TV.